Najua unapitia maisha magumu sana, ila nipo kwa msaada pekee kwako. Endapo tu utakubaliana na mimi, pokea hii. Hiyo kuna ibada inatakiwa kuifanya kuanzia sasa. Pindi utakapomaliza kufanya ibada, utapokea utajiri wako hapo hapo. Ila kuna mtoto unatakiwa kumuua kwa ajili ya sadaka. Pia unatakiwa uwepo na ndugu yako katika upande wa sadaka, awe wa kike, ili mradi awe ndugu yako. Sheria na taratibu, nitakuongoza kwenye ibada, sheria itafuata.
Nice. Nice. Nice.
Abe kaka. Be kaka.
Ah, kumbe ulikuwa unaenda kupika.
Eh, niko naenda hapa nipike.
Ah.
Mm.
Mdogo wangu Nice.
Be kaka.
Naomba unisaidie kitu.
Kitu gani hicho kaka tena?
Ila ni kwa manufaa yetu sisi sote. Endapo tu utakubali hicho kitu tufanye, kitatusaidia katika maisha yetu.
We kaka wewe. Kitu gani tena hicho? Wewe unataka kujiingiza kwenye hatari. Maana siku hizi ndio maana siku hizi sikuelewi kabisa. Haya, niambie kitu gani hicho nakusikiliza.
Kuna sadaka natakiwa nikaifanye.
Sadaka.
Ila inahitajika na wewe uwepo katika hiyo sadaka tutakayoifanya.
We kaka wewe, sadaka gani tena? Maana sikuelewi. Sadaka kanisani au?
Hakuna, ni sadaka maalum tunaifanya.
Au unataka au kaka yangu unataka tukatoe zaka kanisani? Kama zaka mimi kama zaka mimi natoa tu sana. Maana Jumapili tu nimeshatoa zaka mimi.
Hamna, kuna sadaka maalum tunatakiwa tukaifanye. Ila wewe ukiwa kama ndugu yangu, unatakiwa uwepo kwenye hiyo sadaka. Hivyo basi, naomba unisaidie, ni kwa manufaa yetu sisi sote, endapo tutaondokana na hii hali tulionayo.
Mungu wangu.